By the road begging. Praise the name of Jesus.
Amen.
If you have Swahili, you open it, we read, because I'm reading.
Kama uko na Biblia ya Kiswahili unaifungua unasoma, kwa sababu pia pastor anasoma.
Hallelujah.
Amen.
Be specific to God.
Kuwa na kile kitu ni kama cha maana ambacho unataka kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Be specific. Kile ambacho unakihitaji, mwambie hicho kile unahitaji.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
God is still able. Mungu bado anaweza. Hallelujah.
Amen.
Anytime you trust in the Lord,
Kila wakati unapomwamini Mungu,
there is something that God does in your life.
kuna kitu ambacho Mungu anafanya kwa maisha yako.
I want to speak with you about this man who was blind for many years since he was born.
Ninataka kukuongelesha leo kuhusu huyu mtu ambaye alikuwa kipofu kwa miaka mingi tangu alipokuwa amezaliwa, hakuwahi ona kitu chochote.
He never saw or see anything. But today, when he saw the Lord, praise the name of Jesus, when he heard about Jesus, he never hesitated.
Lakini siku ya leo, vile ambavyo alimuona Mungu, jinsi ambavyo alimsikia kumuhusu Mungu, hakusita,
He was ready to go despite the hindrance.
alikuwa tayari kwenda hata kama kuna visababu.
He said, "It is my time."
Alisema huu ndio wakati wangu, hata kama watu wanasema nini, alisema ninaenda.
Despite what people said, he said that I am going. He called on the name of Jesus, Son of David, deliver me.
Alimuita Yesu. Amen.
Son of David, have mercy upon me.
Amen.
Mwana wa Daudi, nihurumie. And as he called, Jesus heard his cry.
Yesu alisikia kilio chake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bartimaeus cried because they hindered him not to see Jesus, not to see Jesus, not to be healed.
Bartimayo alilia kwa sababu hawakutaka amfikie Yesu, hawakutaka amfikie, hawakutaka apone.
I want to talk with you.
Nataka kuzungumza na wewe, iko sawa.
It is possible. Maybe you are the one who have been hindered, whom they have said that nothing is going to happen.
Labda ni wewe ambaye umezuiliwa, wale ambao wamesema ya kuwa kuna kitu kitafanyika.
Hear me. The Lord is going to do a miracle.
Mungu anaenda kufanya muujiza, Mungu anaenda kukujibu katika Januari hii.
The Lord is going to answer your prayer. In this January, you will receive the power to walk in the victory of God.
Unaenda kupata nguvu ya kutembea katika utukufu wa Mungu.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You will walk in the power.
Utatembea kwa nguvu hata kama ni nini walisema, Mungu kwako bado ni mwaminifu.
No matter what they say, God is still faithful. God is still working.
Mungu anafanya kazi.
Hallelujah.
Amen.
Stand still.
Simama imara, utamwona Mungu, kwa sababu Mungu ana nguvu, anaweza kukukomboa hata kama watu wamesema mangapi.
You will see God because he has power. He's ready to deliver you. No matter what people say. Bartimaeus was stoppable.
Bartimayo hakusita, alijiambia
But he said to himself, I cannot be stoppable. They are trying to hinder me.
sitasimamishwa. Wanajaribu kunizuia,
Maybe we have people who are hindering your blessings, but I am here to speak with you.
kuna watu ambao wanazuia baraka zako, lakini leo nakuambia amen, amen,
Utabarikiwa wapende wasipende, utafika wapende wasipende, utainuliwa wapende wasipende, wakatae wasikatae.
amen, amen, amen.
The Lord will bless you no matter what they want to do.
Mungu atakubariki tu hata kama ni nini wanataka kukifanya.
Hata kama umezaliwa mahali hakuna kitu, God will give you something.
Amen. Mungu atakupatia kitu, haijalishi kile ambacho alisema kukuhusu, labda ni pale ambapo ulizaliwa.
It doesn't matter what they said about you. It may be where you are born. Building a house is a problem. I have come to prophesy over your life that you will build and they'll be surprised.
Ninakuja kukutabiria siku ya leo ya kuwa utajenga
You will build and they'll be surprised. No matter what they said.
Amen.
Utanunua shamba wataaibika.
Amen.
Walidhania wamekumaliza. They haven't finished you yet.
Hawajakumaliza bado.
God is still working.
Mungu bado anafanya kazi.
God is still working.
Mungu bado anafanya kazi.
You will finish the race. You will finish the race.
Utamaliza mwendo, utamaliza huo mwendo.
Receive what belongs to you.
Pokea kile ambacho ni chako. Amen.
Receive what belongs to you.
Pokea kile ambacho ni chako.
I'm speaking to you.
Ninazungumza na wewe.
Receive what belongs to you.
Pokea kile ambacho ni chako.
No matter what they say, receive what belongs to you.
Hata kama ni nini walisema, wewe pokea chako.
May God give it to you.
Pokea kile chako.
The blessings of God cannot be hindered.
Baraka za Mungu haiwezi zuiliwa.
The blessings of God cannot be restricted.
Baraka za Mungu haiwezi zuiliwa.
The power of God cannot be restricted.
Nguvu za Mungu haiwezi zuiliwa.
He has power to deliver you.
Ako na nguvu ya kukukomboa, ako na nguvu za kukukomboa, ako na nguvu.
He has power to change your destiny. He has power. I'm talking about power. The Bible says when the power of God comes unto you, you will Receive power and you'll be witnesses.
Biblia inasema
You will witness the power of God.
Amen.
You will witness what they said is totally different with what Jesus is doing.
Amen.
Let me speak to you.
Wacha nikuzungumzie.
Remember Genesis 51.
Kumbuka katika kitabu cha kwanza Mwanzo 51.
Mwanzo 51. When they meant evil for Joseph,
Vile walikuwa wanamfikiria mabaya Yusufu, Mungu aligeuza kuwa mazuri.
God turned it for their good. God turned it for his good.
Mungu aligeuza ikawa mazuri kwake.
They have stopped him.
Walimzuilia, wamepanga kummaliza, lakini ona kile ambacho Mungu alifanya.
They have planned to finish him. But see what the Lord is doing. He has made good for Joseph.
Amefanya mazuri kwake.
See what happened to Daniel.
Fanya kitu ambacho kilifanyikia Danieli.
When they tried to hinder Daniel, you will not pray here.
Wakati ambapo alijaribu kumzuia, utaomba hapa, utafanya kitu chochote hapa, mpaka lazima uabudu miungu.
You will do nothing here until you worship our gods. Then Daniel said, I will stand with God.
Danieli alisema nitasimama na Yesu.
They tried all ways.
Walijaribu kila mbinu, walijaribu kila kitu, wamuone tu Daniel yuko chini, lakini Danieli alisimama na akasema, huyu Mungu, akasema nikikuwa mtumishi wako, Mungu wangu utakuwa na mimi, Mungu wangu utaniongoza katika tundu la simba.
They tried everything to make sure they put down Daniel. But Daniel stood up and he called on the Lord. And he said, if I be your servant, my father, you will be with me. You will guide me in the den of lions. Daniel stood and came out when he has victory.
Katika tundu la simba Danieli alisimama.
You will receive victory.
Amen.
Utapata ushindi.
Amen.
Utapata ushindi.
Amen.
Watoto watasoma.
Amen.
Let me tell you, even if we came from different families or backgrounds,
Wacha nikuambie, hata kama tulitoka katika familia tofauti ama katika nini tofauti, pale ambapo kwenda shule ni shida,
where going to school is trouble, our children will not face the same shoe.
watoto wetu hawataingia katika viatu vyetu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Our children will not face the same shoe.
Watoto wetu hawataingia katika kile kiatu ambacho tulipitia.
Some of us, we were in trouble, like we had no shoes.
Wengine wetu tulikuwa katika shida, ni kama hata hatukuwa na viatu, tulikuwa tunatembea kwa miguu bila viatu.
We were to walk just empty, empty. Hallelujah.
Amen.
But when God came in,
Lakini wakati Mungu aliingia, alibadilisha jina zetu, alibadilisha historia zetu.
He changed our name. He changed our story. They used to give examples with our house.
Walikuwa wanatutumia mifano katika nyumba zetu, walikuwa wanataka kutupea mifano kwa rasta zetu, lakini jinsi Mungu alivyobadilisha, sasa hawatutumii sisi kama mifano, wanatumia mifano tofauti.
They used to give examples with our rastas. But when God changed our story, now they are not using those examples. They are using different examples. Pita pale kwa pastor, kuna kitu kizuri kiko pale.
Amen. Amen.
Yani watu hawawezi wakakuelewa. God bless you.
Amen.
Watu hawawezi wakajua. Let me tell you, learn to keep your things,
Amen. Wacha nikwambie, jifunze kuweka vitu vyako.
but learn to yield for the Lord. Na ujifunze kumlilia Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This man from Jericho cried because he was seated there. Simpatie Biblia waoye. Hallelujah.
Amen.
This man waited for years. Mark chapter number 10 and verse number 46.
Mark 10:46.
Hallelujah.
Amen.
They looked at him and they said, no,
Walimwangalia na wakasema hapana, hatuwezi fanya kitu.
we can do nothing. But remember, they were not the one who were doing it.
Lakini kumbuka, lakini si wao ndio waliokuwa wanaifanya.
It was Jesus to heal, not the disciples to heal.
Ilikuwa ni Yesu ambaye anaponya, si wanafunzi wake ndio walikuwa wanaponya, lakini walikuwa wanazuia hizo baraka, walikuwa wanamzuia kuwa kwako.
But they are hindering the blessings. They are hindering him from being healed. But let me speak to you.
Wacha nikuzungumzie, wakati wako.
When it is your time, hata wakakuzuia, you will still arise and shine.
Amen. Amen.
When it is your time, hata wakakupiga vita, you will still stand and say, Jesus is still in my life.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Now remember this, after stopping him, still God changed their story.
Kumbuka hili. Hata wakati alipomzuilia, Mungu alibadilisha historia zake.
The story changed.
Historia yake ilibadilika.
How did the story change?
Historia yake ilibadilika kivipi?
He saw the Lord.
Alimwona Mungu.
How did he saw the Lord?
Alimwona Mungu aje.
He had faith.
Alikuwa na imani.
He had faith.
Alikuwa na imani.
He never hesitated to call on Jesus.
Hakusita kumuita Yesu.
I know school fees is troubling you.
Najua sasa kupata karo ni ngumu.
Karo inakusumbua. But the problem is you are not calling on him.
Lakini najua shida ni haumuiti Yesu.
You have not fully given to him.
Wewe haujajitolea tu kwake kabisa.
Joel chapter 2 and verse number 12. Hallelujah. Kama ukifika hapo unafungua haraka tukisoma.
Amen.
Joel chapter 2 verse number 12. The Bible tells us
Biblia inatuambia turudi
to return with all our hearts to God.
Na mioyo yetu yote kwa Yesu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
He wants us to return to him.
Anataka turudi kwake.
How are we going to return back to him?
Tunaweza rudi aje kwake?
Only if we can pray until the heavens are open.
Ni kama tu tunaweza omba mpaka mbingu zifunguke.
Only if we can pray and let God help us.
Kama tu tunaweza omba tuache Mungu atusaidie.
That is what the Lord is looking for.
Hiyo tu ndio ambayo Mungu anatuangalia.
Returning to God means that you repent.
Kurudi tu kwa Yesu. Kurudi kwa Yesu inamaanisha unatubu.
The heart of repentance.
Uwe na moyo wa kutubu.
The heart of worship.
Uwe na moyo wa kuabudu.
The heart of going before the Lord.
Moyo ya kwenda tu mbele za Mungu.
Not to look at what is happening.
Si tu kuangalia ni nini ambacho kinaendelea.
Not to focus on what is around you.
Si tu kuangalia tu ni nini ambacho kinaendelea kando yako.
Put your mind and everything to God.
Weka akili yako na moyo wako kwa Mungu.
Put your trust in the Lord.
Weka uaminifu wako kwa Mungu.
Oh, Jesus.
Yesu.
Verse number 47. And when he heard that it was Jesus of Nazareth,
Na vile aliposikia kuwa ni Yesu wa Nazareti,
he began to cry out.
alianza kumlilia.
He began to cry out.
Alianza kumlilia.
He began to cry out.
Alianza kumlilia.
Only when he heard.
Vile tu ambapo alisikia.
Hallelujah.
Amen.
Only when he heard
Vile alisikia
that it was Jesus of Nazareth.
ya kuwa ilikuwa Yesu wa Nazareti.
Hallelujah.
Amen.
After hearing that,
Baada ya kusikia
he cried.
alilia.
How many times you have been hearing about Jesus,
Ni muda gani au ni wakati wangapi umesikia kumuhusu Yesu?
but you've been taking it for granted?
Lakini umekuwa tu ukichukulia kama mzaha.
You have been hearing
Umekuwa ukisikia kumuhusu huyu Yesu,
about Jesus, but you've been taking things for granted.
lakini umekuwa tu ukichukulia kimzaha.
You don't care what is happening.
Haujali ni nini ambacho kinaendelea.
Let me tell you, when this man heard about Jesus of Nazareth,
Wacha nikuambie jinsi huyu alimsikia kumuhusu Yesu,
the man cried out,
huyu mtu alimlilia akasema,
saying, Son of David, have mercy on me.
nihurumie.
Mwana wa Daudi, nihurumie. Today I brought Jesus here.
Leo nimeleta Yesu.
You know what you're going through.
Unajua ni nini ambacho unakipitia?
You know what is making you to lack peace.
Unajua ni nini ambacho kinafanya unakosa amani?
Let me tell you, if you have to take your child to school
Wacha nikuambie, hata kama unataka kumpeleka mtoto shuleni
and you have nothing at the moment,
na kama hauna kitu chochote kwa sasa,
I know you have no peace.
najua huna amani.
Praise God.
Amen.
Hata ukijifanya uko strong, you are not. Because when you just go out there,
Kwa sababu utakapotoka tu hapo nje,
you'll start talking about, I don't know what will happen with my child.
utaanza tu kuongea, sijui ni nini ambacho kitafanyika kwa mtoto wangu.
But when he heard about it, when he heard about Jesus, he said, Son of David, have mercy on me.
Lakini jinsi alisikia, vile ambavyo alisikia kumuhusu Yesu, alisema, mwana wa Daudi, nihurumie.
This year, you must tell God,
Huu mwaka lazima umwambie Mungu, nihurumie.
have mercy on me. I have struggled in 2025.
Nimeng'ang'ana 2025.
I have gone through hardship 2025.
Nimepitia mambo magumu katika 2025.
But my Father, in my marriage, in my business, at the place of work, Father, have mercy on me.
Lakini Mungu wangu, katika ndoa yangu, katika biashara yangu, katika kazi yangu, Mungu wangu nihurumie.
Praise God.
Amen.
Have mercy on me.
Nihurumie.
We have encountered a lot of things,
Tumepitia katika mambo mengi, lakini hakuna kitu ambacho kimefanyika.
but nothing has happened. It is time that you focus on God.
Ni wakati ya kuwa mtazamie tu Yesu.
That you focus on God.
Mtazamie Yesu.
He's able.